Sikiliza, damu zinavyomwagika zaidi ndivyo uharibifu unavyozidi kutokea zaidi. Mnakumbuka hapa juzi mvua zilichelewa kidogo. Hivi kuna mtu hapa hajaogopa? Hata sisi kanisani hatujafunga wiki nzima tunaombea mvua. Si mnakumbuka? Mvua ilikosekana kidogo. Mpaka watu na shida ya maji, sio chakula, shida ya maji. Tulitafutana. Mimi nikaa na waze, Mungu wangu. Mimi nikaa hata nikila chakula, nakula chakula naona kama sishibi. Naweza kusema Mungu wangu, yaani hapa siwezi kula, labda hiki chakula kikaendelea kukaa miaka tumboni mwangu. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Tunakataa umwagikaji wa damu. Sema katika jina la Yesu. Siku ya leo ninakataa kila namna ya umwagikaji wa damu kwenye taifa letu kwa jina la Yesu. Kila namna ya umwagikaji wa damu kwenye taifa letu ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu. Ile roho za mauaji kwenye taifa letu ninazivunja sasa, ninazivunja sasa, ninazivunja sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Unisikie leo, hakuna taifa lingekuwa na machafuko makubwa kama Afrika Kusini. Alipofunguliwa Nelson Mandela kule Afrika Kusini kutoka gerezani, akapewa taarifa kwamba katika harakati mbona za kupigania uhuru, mke wako aliua Winnie Mandela. Akaambiwa mkeo bwana aliua, ana kashfa ya kuua. Unajua, ingeweza kuonekana kawaida tu kwamba kama ameua, si tulikuwa tunapigania uhuru. Kilichotokea, Mandela alimpa talaka mkewe. Kwa nini? Nimetoka gerezani, siwezi kuingia ikulu kuwatawala wa Afrika Kusini nikiwa na damu ya aliyeuawa kwenye familia yangu. Damu yoyote uliowahi kumwaga lazima uilipe. Lazima, kama sio wewe, uzao wako. Mimi ni mtu wa deliverance, na wako watu wengi sana ambao wanakuja, wakati unawahoji, the end of the story utagundua babu au baba aliua, aidha kwa sababu za mali au kwa sababu za kero tu nyingine. Hebu sema katika jina la Yesu, yawezekana baba yangu au babu yangu alimwaga damu, damu yoyote iwe ina hatia au haina hatia, ikiwa alimwaga damu na hiyo damu inaleta madhara kwangu na kwenye uzao wangu, siku hii ya leo ninainyamazisha ikanyamaze kimya kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaamuru sasa hiyo damu ikanyamaze kimya, haina nafasi juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Yes, yaweza kuwa baba Huko. Hey, kwani akiwa ameua atakuja kukuambia ukaseme siri yake, ananyuti kimya. Ila baada ya muda unashangaa madhara yanaanza kukupata, madhara yanaanza kutokea. Watu wengi wanasafa kwa kitu ambacho wala hata hawajahusika. Katika Kumbukumbu la Torati ile sura ya 32 mstari wa 17 anasema walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu. Walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu, kwa miungu iliyoonekana siku za karibuni ambayo baba zenu hawakuiogopa. Walitoa sadaka kwa pepo. Katika huu mwaka wa uchaguzi, yawezekana anaondoka kiongozi, anaenda kwa mganga. Mganga anamwambia kama unataka uongozi, nataka watu 100, nataka watu 50. Sasa mchungaji, yawezekana? Yes. Tunakutana na watu wengi. Mtu anakuambia mchungaji, hiki kiti nilichokalia damu ya mwanangu. Unamwona mtu ni kiongozi kakaa kwenye kiti, lakini hana furaha, hana amani hata chembe. Saa zote anasikia vilio vya mtoto wake. Ndio maana unamkuta kiongozi na yeye ana roho mbaya. Kwa nini? Ye mwenyewe kuna kitu kinamtesa, aidha ni damu ya mwanaye au damu yao waliokufa ambao aliwatoa labda kwa sababu ya kutaka uongozi. Anasikia zile damu zinamlilia, zile sauti zinamlilia, hawezi kutulia. Sasa unakuja naomba unisaidie kiongozi. Toka hapa! Yeye shida yako akiangalia anaiona ndogo kuliko shida alionayo yeye ambaye alijisababishia yeye. Angali Mungu bado anasamehe dhambi. Haleluya. Dawa ni Yesu tu. Ndio maana vipindi vya uchaguzi unaweza kuona ajali, unaweza kuona nini, kumbe kuna jitu linalipa hesabu ya uongozi. Rafiki yangu mmoja ananisimulia siku hiyo walikuwa na mwenzake wameondoka wote, ni wanasafirisha magari. Kwa hiyo wameondoka wote, wanapeleka magari Kongo. Wakashangaa njiani, walikuwa waonane sehemu, mwenzao amechelewa kuja, kwa hiyo watangulie. Sasa walipofika mpakani, mwenzao sasa baadaye, baada ya siku moja akafika. Kwa hiyo akamsubiria pale ili waendelee na safari. Mwenzao akaanza kuwasimulia, akawaambia, bwana, nilifika maeneo fulani, jina Kapuni. Tunakwenda sawa? Wambea wapo, jina Kapuni, hayo maeneo. Wakasema ni kwa mgombea so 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 so, jina Kapuni, mgombea ubunge so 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 so, jina Kapuni. Anasema kwenye lile eneo nikakutana na wazee wawili wana shangazi kaja. Mnafahamu shangazi kaja? Wangapi wanafahamu? Kuna mabegi anaitwa shangazi kaja, mifuko fulani kubwa tu. Sasa yeye alikuwa na gari aina ya Noah na wale wazee wawili, ikabidi achukue lile roba ni zito, wakaliweka huku nyuma ya gari, na sio zito kivile, yani ni mzigo tu wa kubeba, yeye mwenyewe akaubeba akaweka. Kwa Hiyo wakaendelea na safari. Sasa anashangaa yule dereva anawasimulia wenzake, anasema nikashangaa gari ni nzito, yaani nikitoka nje nikiangalia, yaani inaonyesha kama imebeba mzigo mkubwa sana, lakini nikiangalia ni kile tu, ile tu shangazi kaja tu ambayo ukinyanyua haizidi hata kilo 20. Anasema walipofika maeneo ya Iringa ikabidi awaulize wazee, kwani huu mzigo mmebeba nini? Wakamwambia hapo tumebeba watu, tulienda kumfanyia shughuli moja mgombea mmoja ili ashinde. Kwa hiyo tumewabeba watu wote, wananchi wote wa lile jimbo. Dadek anaambia kivipi? Anamwambia hapo kwenye hilo roba kuna joka, hilo joka tumelilisha mchanga wa wale watu wote. Maana yake mchanga wa lile eneo, lile joka kitendo cha kuubugia kuula, maana yake ni sawa na lile jimbo lote limemezwa. Karabasete kepele. Hebu sema katika jina la Yesu, mahali popote ulikochukuliwa unyayo wangu au uzao wangu na amemezeshwa joka ili kutufunga, ninaamuru ewe joka, tapika hatima yangu, tapika watoto wangu, tapika majirani zangu, tapika mji wangu katika jina la Yesu. Sasa anasema wakafika maeneo ya Mafinga, trafiki, maana gari inaonekana kama ina mzigo. Fungua huku nyuma, kafungua. Fungua hapo, umebeba nini? Wale wazee wanasema kijana, chonde chonde, nipe mic. Kijana, tafadhali tafadhali usiguse huo mzigo. Tufungue. Trafiki kufungua. Sasa piga mahesabu trafiki mwenyewe awe Pastor Prosper. Baba, na hivi mena nyoka. Muulize jirani yako, mwambie unaweza kukaa hapo kumbe umemezwa. Kwa sababu tu mtu tu. Sikiliza. Usiwe muhanga wa umwagaji wa damu. Tunakwenda sawa? Yaani usiwe sehemu ya kafara ya kuwafaidisha watu. Yaani unaweza ukajikuta umekuwa kafara ya watu, ya mafanikio ya watu wengine. Kataa kuwa kafara ya mafanikio ya watu wengine katika jina la Yesu. Nasema kataa katika jina la Yesu. Hebu sema ninakataa kuwa kafara ya mafanikio ya watu wengine katika jina la Yesu. Na yeye aliyetumwa kutoa makafara ya na Watanzania siku hii ya leo afe kifo cha ghafla katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yeyote yule anayewatoa Tanzania kuwa makafara kwa ajili ya uongozi au mali, afe kifo cha ghafla, yeye na uzao wake katika jina la Yesu. Amen. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Hebu simama pale ulipo sasa. Simama pale ulipo, anza kuomba, anza kuomba. Anza kuomba ya kwamba nakataa kuwa sehemu ya makafara ya watu. Nakataa kuwa sehemu ya